Karibu tena wapenzi watazamaji popote mlipo, nipo na matumaini kwamba mnazidi kuendelea vema kabisa. Happy Sabbath and a happy weekend ahead. Watazamaji, imefika kiwango ama kipindi ambapo viongozi ambao wameweza kuchaguliwa na wananchi, tukianzia MCA, tuende mbunge, tuende senator, tuende governor, tuende president, hata cabinet secretaries wanapaswa kuweza kuwafanyia wananchi kazi, na sio tafadhali, lazima wawafanyie wananchi kazi. Wasipofanya kazi jinsi ambavyo wananchi wanataka, watalazimishwa kufanya ile kazi. Imefika kiwango, imefika kipindi ambapo Kenyans hawataki traitors. Kenyans hawataki wasaliti. Wakenya wanataka mtu ambaye anasikiliza ground. Kama mwananchi anataka barabara, anataka barabara. Sio eti akitaka barabara ya lami unaenda kumletea barabara ya malam, ya maram. Kuniradhi, matamshi kidogo. So, katika mswada wa bajeti ambao uliweza kupita, wananchi waliweza kutoa honyo. Wananchi waliweza kutuma honyo. Wananchi waliweza kutuma malalamishi kuelekea kwa wabunge wote, kwa sababu wao ndio walikuwa na uwezo kule bungeni kuweza kupitisha mswada ama kuweza kuangusha ule mswada. And the Kenyans were very clear. Kama mnataka amani na sisi, angusha huo mswada. Kama unataka amani na sisi, angusha mswada. Lakini kama unataka tuweze kukukimbiza, kama unataka uweze kupata wakati mgumu kipindi ambapo unatembelea constituency yako, wewe danganyika tu upitishe mswada. Wabunge wakakataa kuwasikiliza wananchi, wakamsikiliza Rais William Ruto mwenye alikuwa anataka kuweza kufurahisha International Monetary Fund, bank ya kupeana madeni, benki ambayo iliweza kuunda mswada wa bajeti, wakaweza kumpea William Ruto, wakamwambia kwamba ongeza ushuru hapa, ongeza ushuru pale. Hata Wakenya wakipiga kelele, wewe achana na kelele zao. Sasa wapenzi watazamaji, baada ya hawa wabunge kuweza kupitisha ule mswada, Kenyans were very clear, mmepitisha, mkae Nairobi, msikuje mashinani. Hawakusikia. Sasa mnamo siku ya Ijumaa, jana ilikuwa ni tarehe ngapi? Maana nimeanza kuzeeka mapema. Ilikuwa ni 28. Ijumaa kulikuweko na mazishi upande wa Kibwezi West, Kibwezi ya Magharibi, katika kaunti I think ni ya Makueni. Kipindi ambapo kulikuwa na mazishi pale, sasa mbunge wa Kibwezi West Bwana Mwengi Mutuse ambaye aliweza kupiga kura kuweza kupitisha mswada wa bajeti, aliweza kujijaza akasema kwamba ameweza kuleta bodyguards, lazima aweze kufika kwenye mazishi. Licha ya wananchi kuweza kumpea honyo kwamba ulipitisha mswada, kaa Nairobi, usikuja hapa. Akafika pale, akaketi vizuri, aweze kujiunga na jamaa na marafiki ya wale ambao waliweza kupoteza mpendwa wao. Pindi tu alipoweza kuketi, vijana wakajikusanya pamoja, wakaanza kumsalimia. Unajua kusalimia ambao nasema si kusalimia ya mkono. Vijana wa Gen Z wako na slogan fulani, kama umeweza kufanya kazi kinyume na vile ambavyo unataka, wanakusalimia. Aidha kukusalimia ni kukugonga, kukupigia simu na mambo mengine. So vijana hawa wakajiunga pamoja, wakaanza kumsalimia Bwana Mwengi Mutuse, ambapo waliweza kumfukuza wakamwambia hivi, ulipigia mswada wa bajeti kura, wewe si mmoja wetu. Wewe nenda ukae na Bwana Ruto kule, lakini sio hapa. Hapa huwa tunataka watu ambao wanasikiliza wananchi. So wewe ni adui ya wananchi, wewe ni msaliti kwa wananchi. Aliweza kuona wakati mgumu, alikimbizwa, alitolewa mbuga, alitolewa mbio.
Na hii ni funzo, na hii ndio ilikuwa taswira kamili.
God is good.
Ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi ukapige subscription. Ukishapiga subscription, please na kuomba na kubeg ushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. By the way, kama umetuwatch mpaka hapa, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali kila ambacho nakuomba tujulishe mahala ambapo unatupata kutoka kwayo. Mr. Mwengi Mutuse, wapenzi watazamaji, huyu ambaye ameweza kukimbizwa, vijana walikuwa wanafanya consultation na yeye kidogo tu, wakamwambia unajua you are an enemy of the people. Walikuwa wanafanya consultation kidogo tu hivi kwa kuweza kumtandika kidogo hivi ndiposa aache usaliti. Mr. Mwengi Mutuse, wapenzi watazamaji, aliweza kuchaguliwa kwa chama chake. Huyu mwenye alikuwa governor wa Machakos anaitwa nani? Alfred Mutua, ambaye sasa hivi ni waziri wa utalii, I think tourism. Chama chake Alfred Mutua kilikuwa kinaitwa Maendeleo Chapchap, na bwana Mwengi Mutuse yeye ndiye peke yake aliweza kupenya kutoka eneo la Ukambani kuweza kuchaguliwa ndani ya chama hicho cha Maendeleo Chapchap ambacho kiko affiliated na Kenya Kwanza. Kipindi ambapo aliweza kuchaguliwa na chama cha Maendeleo Chapchap, ishara kwamba sasa yeye yuko ndani ya serikali, anasikiliza kile ambacho Rais William Ruto anamwambia. Hata kana kwamba Ruto anamwambia tuingie kwa shimo, badala ya kuweza kuangalia mahala ambapo anaingia ataenda kuumia, yeye ataingiza kichwa kuelekea kwa shimo. Unanielewa wapenzi watazamaji? I and you all know that maeneo ya Ukambani ni ngome ya Azimio. Hatudanganyani, nimedanganya? Ni ngome ya Azimio opposition kutoka kwa chama cha Wiper chake Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo huyu mbunge at least Bwana Mwengi Mutuse angekaa chini afikiria, asema aje, kama niliweza kupenya kutoka ngome ya Azimio kuweza kuchaguliwa kwa chama cha Maendeleo Chapchap, si ningewafanyia wananchi kazi? Sasa yeye akaenda kumfanyia William Ruto kazi, na umeweza kuona yale ambayo ameweza kuyapata. Vijana wa Gen Z wameweza kuhapa na kusema kwamba wataenda kusafisha taifa hili la Kenya, waweze kuhakikisha kwamba kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, wanasiasa wataenda kumsikiliza mwananchi, wataenda kusikiliza ground jinsi ambavyo inasema, na wala sio kuanza kupata directives kutoka kwa rais, na wala sio kuweza kumtumikia William Ruto. And trust me, Gen Z wataenda kubadilisha siasa za Kenya. Even though William Ruto is trying to infiltrate hapa na pale kwa kuweza kununua watu ambao anaita ni viongozi wa Gen Z, wengine kutoka kwa chama cha ANC, wengine kutoka UDA, ili waweze kujiita kwamba wao ni viongozi wa Gen Z. Trust me, the Gen Z youths wataenda kubadilisha siasa ya Kenya, na viongozi wataenda kuamua kufanya kazi, kuwafanyia wananchi kazi. Kama wataenda kufanya kazi, watalazimishwa kufanya hiyo kazi. Trust me. Kitu cha kwanza ambacho Gen Z wataenda kumalizana nacho totally Ukora, lies, ukora. Hicho ndicho kitu ambacho Gen Z wataenda kumalizana nacho. Trust me. Ukora kama vile President Ruto anawadanganya kwamba ameweza kuondoa mswada wa bajeti. Ukora kama vile President Ruto anawadanganya wananchi kwamba ameweza kuwatafutia kazi. Vitu kama hizo ndizo Gen Z wanataka kuweza kumaliza. Corruption wanataka kumalizana kabisa kutoka kwa taifa la Kenya. Ufisadi uweze kuisha. Kitu kingine ambacho Gen Z wanataka kuweza kumalizana ni wash wash. Unajua viongozi wengi wanachaguliwa kuelekea bungeni, wanaenda wanaona kwamba ule mshahara wao hauwatoshi. Wanaanza kuingia kwenye biashara za wash wash, biashara za kuuza vitu ambavyo havihitajiki. Hizo vitu zote Gen Z wataenda kumalizana. Gen Z wataenda kumalizana na kila kitu ambacho ni cha kujionyesha. Mtu anapokea 700,000 per month, lakini kwa mchanga anatoa 20 million. Hicho ndicho kitu ambacho Gen Z wataenda kumalizana nacho up to the moment ambapo wabunge wataamua kuwafanyia wananchi kazi na wala sio kuweza kumtumikia William Ruto. And let me by the way ask you ladies and gentlemen, between President Ruto and the electorate, wananchi ambao waliweza kuwapigia viongozi kura, ni akina nani wabunge wanapaswa kusikiliza? Si ni mwananchi? Si mwananchi ndiye aliweza kumweka kwenye kile kiti cha ubunge? Sio President Ruto aliweza kumweka pale. It's high time these members of parliament to start listening to the ground. Kama watasikiliza kwa ground, hii ndio taswira ambayo itakuwa inajirudia. Tuliweza kuona afisi ya Kimani Ichung'wah upande wa Kikuyu iliweza kuchomwa. Nyumba yake Kimani Kuria iliweza kuwekwa moto. Tuliweza kuona nani yule tena? Gideon Onjanda aliweza kubebewa kaburi. Watu ni wengi, mambo ndiyo machache. Until next time, God bless you ladies and gentlemen. Please piga subscription. Unaweza ukawaambia nini vijana wa Gen Z? Unaweza ukawaambia nini vijana wa Gen Z wakiwa wanakaza kamba kabisa kuweza kuhakikisha kwamba siasa mbaya zimeondolewa katika taifa la Kenya na viongozi waanze kuchapa kazi, waache kuzembea. Sema nasi na rejea na mengi.